Watu mambo vipi bana, ukizaliwa kiume itakiwi kufeli ni moja slogan ambayo tunaishi nayo mtaani kwetu. Jina langu naitwa King Mohamed. Karibu sana kama mjiunga mara kwanza, utakapometisha minya maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, leo tuko nyumbani kwa kina Black Queen. Tupigania story nyingi sana kuhusiana na harakati zake alipotoka nchini Tanzania na kuelekea Kenya na hatimaye amerudi Tanzania. Ametuletea kitu gani? Juzi jana, siku ya jana ujuzi, ameweza kuachia nyimbo yake ambayo amefanyia nchini Kenya na ameweza kuiachia Tanzania ambayo inaitwa Yuti Mukora. Bana, tupigania story nyingi sana na Black Queen. Ameweza kubadilisha jina lake kutoka kwenye Black Queen ya BLACK mpaka kwenye jina la Black Queen ya BLVCK. Kwa nini amebadilisha jina? Ungana nami King Mohamed mwanzo mpaka mwisho kupa update mbalimbali kuhusiana na Black Queen alivyo, kwa nini amebadilisha jina na kwa nini ameamua kufanya kitu cha namna hii hapo. Hapa ni nyumbani kuna Black Queen kama unavyoona, tunaelekea ndani kuweza kupiga story mbili tatu kuhusiana na harakati zake. Kwa nini amerudi Tanzania? Je, Black Market wanamlipa vizuri au namna gani vipi? So ungana nami King Mohamed mwanzo mpaka mwisho kupa update mbalimbali.
Aya.
Wazee. Hey. Kama kawaida.
Kaja.
Karibu. Harakati ndio hivyo kama hivyo. Ndio bwana. Just finish na interview na Black Queen. Au sio?
Ola, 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 oya.
Black, vipi?
Ureshi.
Harakati za Kenya.
Nyama sana.
Na tunyima nini Kenya?
Tunawanyima tu joto. Joto kali kama nini.
Mara mwisho nafanya interview na wewe ulikopo ni siku fulani mvua inanyesha. Na baada ya kumaliza interview kwa umepata deal la kusainiwa kwenye katika record label ya Black Market.
Yeah. Yeah.
Tuanze ile siku pale. Nazungumzaje kwanza ile siku na wewe kusainiwa kwenye record label kama hiyo?
Ah, ni siku ambayo ibadilisha maisha yangu kwa kweli. In and out, nipa furaha sana. Yaani badilisha vitu vingi wala mentalities nini, kwa hiyo ni siku kubwa sana kwangu.
Na baada ya pale nini kilitokea?
Yaani nilienda Kenya. Nimerudi na wiki, narudi na wiki, yeah.
Na baada ya kwenda kwenye record label kama ile pale ulifanya vitu gani? Mlirekodi album au rekodi nyimbo moja? Maana yake ulivyoenda kule nimeona nyimbo moja ambayo umeachia siku ya juzi, siku ni jana, ya Yours
Yeah. Jana Yuti Mkola.
Yuti Mkora.
Yeah.
Umeachia nyimbo moja. Kwa nini nyimbo moja?
Ah, hiyo ni nyimbo ambayo ipo kwenye album. So tukaona this time ambao maana album tumeshakamilika. Ni kitendo cha kushoot. So tukaona hii time ambao tuna shoot, tunamalizia kushoot, I mean, bora tuachie ngoma ambazo still zitaendelea ku hivyo, lakini iko pia kwenye album. So album ikitoka pia na yenyewe pia itakuwepo. Yeah.
Album yako itakuwa na nyimbo ngapi?
20.
20. Tutajie kwenye album yako nyimbo zako. Unazifahamu zote?
Yes, najua.
Tuanzie chini kwenda juu.
Kimajina? Ah, no, ni exclusive wataiba.
Kuna taiba.
Ah, tu ni waizi. Ndio maana nimetoa nyimbo kwanza akasema kila yote ni mkora. Watu ni waizi. Utaibiwa nyimbo zako zote ushangaza zimetoka kesho.
Nini maana ya Yuti Mukora?
Ni kijana mwizi. Vijana, unajua Nairobi vijana, sio vijana tu. Kila mtu ni mwizi, kila mtu unayemuona machoni ni mwizi. Ndio maana tukatoa hiyo ngoma. Ukisikiliza mwanzo mpaka mwisho lazima uielewe.
Yuti Mukora kwa upande wa Kenya ni kijana ni mwizi.
Yeah.
Kwa Tanzania umegusa kwenye engo gani?
Kwa Tanzania nimeguswa tu kwenye verse, na pia hata kwa Tanzania wizi pia upo. Kwa hiyo kuna mafani ime reflect. Wizi upo Tanzania pia.
Okay, tutegemee vitu gani kutoka kwa Black Queen kwa Tanzania ukiachana na upande wa Kenya?
Kwa Tanzania vipo vingi. Vipo vingi, makolabo na Fidovato inakuja. Wasanii wengi nimewagusa mzee. Zitakuja after album.
After album.
Yes.
Na album tutegemee inatoka muda gani? Ni mwezi wa ngapi?
Sidhani kama hata mwezi utaweza kaisha. Ni hapa katikati. Tunacheza hapa katikati. Kuna video tunamaliza kuzishoot hivi. Album inatoka.
Album ulifanyia Kenya. So album itafanyia hiyo launching itafanyikia Kenya au itafanyikia Tanzania?
Yeah. Both.
Both. Na wapi patakuwa kwa kwanza kuanzia kuiachia?
Itakuwa ni Kenya kwa sababu ndo uongozi upo kule.
Tumeona kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba kuna watu ambao wanafanya nao kazi pia wapo Uganda. Ni Uganda au Rwanda?
Uganda, ya Uganda.
Uganda. Vipi connection nao imekuwaje mpaka kuweza kupata kukutana nao watu? Imekuwaje kuwaje?
Ni through label. Unajua sababu label ni moja. Kwa hiyo imekuwa rahisi kupatana nao. Sababu label yangu mimi ipo sehemu nyingi. Kwa hiyo kila nchi yao wasanii unakuta tunakuwa connected through label. Sasa nikapostia kwenye page ya Black Market, Wana like huyu anakufollow, anakufollow, kama unajikuta wengine wakutana nao sasa studio, kwa mnafahamiana.
Kitu gani ambacho kimekuboa siku ya kwanza ulipoingia katika record label ya Black Market?
Kileboa?
Kilikuboa.
Yes, mvua ilikuwa inanyesha. Yeah.
Kwa nini mbona ilikuboa?
Matope tu ya. Vitu vingi.
Kwa hiyo Kenya kuna matope.
Yeah, kidogo kiasi kidogo.
Yes. Na kitu gani ambacho kimekuboa katika ukiwa na shoot hizi video za hii album yako?
Album. Tulienda sehemu moja hivi ni mbali. Kilinibua sana. Alafu pia muda unatumika ni muda mwingi. Muda mrefu, alafu vitu ni vingi, lazima kuongea kin deep, so sitaki matabaka, lakini vitu ni vingi viliniboa, kuna vile vilinifurahisha, kuna vingine viko normal, yeah.
Okay. Mashabiki zako wanakutazama, nyimbo ya Yote Mkora umeachia hivi karibuni.
Yeah.
Watu wanatamani kusikia, kwa ambao hawajasikia ili waweze kuifuatilia nyimbo hii hapo. Hapa hata kidogo ili waweze kuifuata nyimbo ya Yote Mkora, wajue kwamba tunaipata sehemu gani.
Okay. Hii nyimbo hii ngoma imbiki blaza.
Kwa nini?
Hii ngoma imbiki kwa sababu ni kusikiliza. Nikuimbia kidogo watu waelewa. Yeah.
Hebu wape kidogo tu ili mradi wakae attention, wakae rada.
Kidogo. Sijakariri mashairi.
Umekariri nini?
Nimekariri mistari.
Baridi tuishi naye.
Okay, kila kitu mnaweka bei juu juu, au mnataka si tukule mapuu? Mnachukia venye tunasema truth, mnajifanya hamsikii. Oi, naongea na yuyu, mnakata stima kila sasa, tutapigaje mboka tuna hata karao bila kosa na kudaka kupichasi explain mzee anakuraba. Mapolitician wanazidi kuomoka, maraia wanazidi tu kuchoka, even sembe pia tufiki hata kota. That's why mayouth wote wamekuwa wakora.
Bana, safi sana, nakubali. Mbona umeenda na idea na slangs za Kikenya? Kwa nini mmeamua kufanya kitu cha namna hiyo?
Yeah. Yeah, kwa sababu ya kupata pia fan base kule, nilichomoe kidogo. Na ndio maana nimeweka Kiswahili fulani ambacho hapo sijapiga deep. Kuna hiyo moja mzee nimepiga sheng yote. Ya sasa mimi naongea sheng zote mimi za Kenya. Ya, lakini tumeamua tu ubunifu pia. Ya, kwa sababu pia hiyo ngoma video yake ikitoka, I hope kuna kitu watu watakigate. Ya. Ila ni ngoma poa tu.
Tunaona kubadilisha jina lako kutoka kwenye Black Queen ya BLACK mpaka kwenye BLVCK. Kwa nini?
Hiyo ni label ndio iliamua hivyo. Ya, kwa sababu ule ndio uongozi, na ukishakwambia kitu it means kwamba kuna kitu wameona. Walisema kuna vitu wamechunguza wao wenyewe kuhusu mambo ya copyright, wasanii kuna msanii aliamka na complain like, oh, mimi ndo Black Queen si nini, so tukasign contract, jina likabadilishwa V, kila kitu ikawa fresh. Pia ni kwa sababu ya Universal. Ya, wakasema msanii kuna shida hapa na hivi, jina libadilishwa.
Na mmeamua kufungua account ya YouTube mpya. Kwa nini mmeamua kufungua na account ya YouTube mpya?
Kwa sababu pia ya label. Ya, unajua mimi vitu vingi nasikiza label. Kwa vitu ambavyo naona ni sahihi. Sijui kwa nini wamesema ile ya kwangu nisiitumie, nitumie ile ya kwangu nifanye backup, nitumie mpya. So sasa tukafungua na tumeanza kuweka vitu contents.
Sawa, kwa upande wa Kenya wanakupa ni simple kuweza kusearch jina la hiyo Black Queen ya namna hiyo. Kwa upande wa Tanzania, Tanzania wengi wanakuwa ni wavivu sana kwenye kuandika vitu vya namna hiyo, kama tunaambia B Black ya BLVCK.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa Tanzania ambao ueleweshi ndio itaka kufuata YouTube.
Oh, okay. Ni B L. Yaani kwenye jina ni Black Queen, lakini kwenye A unaweka V. A ya V. Only that.
Tanzania wengi watapata ugumu kwenye kuisearch na kwenye kuitamka. Wanataka kuitamka kama jinsi ilivyo pale ilivyoandikwa. Hicho kitu cha kukutana nacho kwa watu ambao wako mtaani au karibu na wewe.
Hapana. Sijapata hiyo changamoto mpaka sasa hivi. Naona kila mtu anahesabu, kuna watu wengi sana wanatumia A ya V. That's why kwangu mimi imekuja kwa pia easy. Kila mtu anajua, anaona tu Black Queen, Black Queen, okay. Ya, lakini watu naona sasa hivi washaanza kuzoea, hata pia kwenye kusearch Instagram followers wali drop kidogo, lakini sasa hivi naona watu wameshaanza kujoin.
Tunaona muonekano wa kichwani kama vile ume exchange sana.
Yeah.
Vipi kwa hapa sasa hivi tunafanya tu challenge uweze kuvaa kofia, uonyeshe mashabiki zako. Muonekano wako vipi? Maana interview uliyofanya nayo mwisho ulikuwa umetoa rasta kwa muonekano wa kawaida.
Yeah. Yeah.
Sasa interview ya basi na nyingine tunafanya challenge, unatoa kofia.
Yeah, kwa sababu juzi nilitoka saluni. Ya, kwa sababu kuna muonekano ambao mpya tunakuja nao. Hiyo ni special kwa ajili ya Tanzania. Kwamba nimetoka Black Market, tunajua sasa kinyonge. Kwa hiyo muonekano mpya, that's why na wewe hivi kwanza ni surprise exclusive. Itakuwa out video ikitoka tu muonekano wangu mpya unakuwepo.
Hii ni challenge tu kwa mashabiki zako wanakutazama.
Sasa challenge.
Tunafanya challenge, unatoa kofia bana, mashabiki zako wanakutazama.
Watanisamee walai.
Tunafanya challenge.
Watanisamee Mungu wangu aibu.
Watanisamehe.
Challenge tu bana, mashabiki zako wanakutazama kwa muda huu. Bana, atoe kitambaa namna gani vipi? Unatoa, tunafanya challenge tu, toa namna gani vipi?
Haki ya nani? Hapana, Mungu wangu.
Watoe tu surprise mashabiki zako.
Bana.
Maana kila nikutana na wewe kwenye interview na unakuwa umetoa muonekano wa kichwani ukabadilisha.
Yeah, by the way nilisuka marasta. Yaani nikafumua kidogo. Kwa sababu ya video inabidi niwe na muonekano mpya mzuri. Yeah. So kitu watu wanapenda.
Challenge, mashabiki zako wanataka kukuona.
Sababu ya challenge itafanyika next week.
Wanataka kukuona. Yaani waonyeshe mashabiki zako. Atufanye leo.
Video yangu kutoka leo. Kwa leo watanisamea.
Nafanya leo, natoa tu bana Bana, kwa heshima mashabiki zangu nafanya hichi kitu natoa.
Watanisamea wallahi.
Kwa nini?
Ni changamoto.
Wafanye tu mashabiki zako surprise.
Changamoto.
Bana, mwaka 2024 huu hapa video kadhaa imeshaanza kutokea katika mwezi wa kwanza na wa pili, hatimaye tumeingia mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu kwa kuona uzungumziaje?
Utakuwa mwezi mzuri. Ili tuchangie.
Yeah.
Okay, itakuwa mwezi poa. Kwa sababu nahisi albamu itakuwa at the end of this month, nahisi albamu itakuwa ina drop. Na EP.
But EP. Kipi kitaanza kati ya albamu au EP?
Yep. EP. Lazima nianze EP kwa sababu unajua album vitu ni vingi. Huwezi tukamilisha ukafanya tu no. Sisi tunafanyaga slow but sure. Kitu cha uhakika. Ndio maana watu wengi kumwambia Black Queen wanamjua, lakini imba ngoma yake wengi hawajui kuziimba kwa sababu gani? Kwa sababu nafanya vitu vangu slow but sure.
Twende kazi. Mfano ukapewa nafasi ya kufanya cypher na wasanii. Wasanii wakiwa mfano wasanii wako 7 au wasanii 6. Katika wasanii nitakao kutajia, utoe wasanii wawili au msanii mmoja ili cypher ikamilike. Yupo Odijambo, yupo Fedovato, yupo Nijesi, yupo Halia, upo wewe, yupo Kashaga. Katika wasanii wote watano, wote wasanii 6, toa wasanii wawili, baki wasanii wanne mweze kufanya hiyo cypher.
Ni wawili. Tupa kule nani? Tupa kule huyo Odijambo. Tupa kule huyo Halia, sio Halia.
Kwa nini unatoa wasanii wawili?
Chemistry naona kikaa hapo hivi hawajamatch na chemistry yangu. Ila waliobaki hapo wote zanga fanya nao, maana nishasikia ngoma zao sana, pia kuna wengine nishafanya nao hapo kazi. Leo wengine sijui kufanya nao, sina no chemistry, afu ngoma zao sizikubali ile sana.
Nikiangalia kwa swaga zako unazozifanya wewe kwa muziki wako, nikiangalia na hali naona kama vile mna match.
Hali ndo nani? Unajua simfahamu.
Halia ni msanii. Bana, hebu tuishie hapo.
Hali ya hali.
Bana, unawaambia nini mashabiki zako wanakutazama kwa muda huu hapa?
Bwana, mimi nawaambia tu walivyovisikia ndio hivyo hivyo. Ya wapambanie tu ngoma zetu ziende, wajiandae kwa album kali ya kimataifa international. Ya maana pia hata Ulaya yenyewe inaenda soon tu, album itaendelea hadi Ulaya.
Bana, niko na Black Queen, malkia mwenyewe uso wake. Bana, swali la kizushi, najua unatumia sana mtandao.
Yama.
Unafahamu www.mfano gettoknow.com?
Yama.
Nipe kirefu cha www.
Www.
Na
We where we.
we where we Aifahamu.
Sijaifahamu hiyo kitu.
Okay basi. Instagram unatumia?
Yama.
Nipe kirefu cha DM.
DM direct message.
Na nakubali. Jamaa bana, kashinda kusema kirefu cha www. Kapatia kirefu cha DM. Bana, jina langu ni King Mohamed, niko na Black Queen. Black mwenye uso wake town. Sio subscribe, ku like na comment. Kwa kumalizia, unaambia nini mashabiki zako ambao wanakutazama, hawajakufollow kwenye Instagram pamoja na mitandao mingine ya kijamii, wanakupataje?
Mimi naambia tuache roho mbaya. Kama hujanifollow kanifollow Instagram BlackQueen_TZ, BlackQueen_TZ. Hata ukiandika ile Black Queen mara ya kwanza _TZ inakuja. Hata ukiandika Black Queen yenye V inakuja direct. Pia unanifollow inakuwa umetisha sana.
Ngoma wakitaka kuipata, challenge ya 28 wanafanyaje?
Ngoma ni kila mahali. Hata ukiingia Google, ukiingia wapi, search tu Black Queen, Black ya V, Black Queen
Wanasemaga sometimes wanasema everywhere ipo, lakini mtu akiingia Audiomack iTunes haikuti.
Kore. Eish, mimi kwangu ni kila mahali, kila mahali mzee. Universal wameweka hadi kwenye swing ni box, yani ambazo hata ziko hata Tanzania.
Bana, inakubali take 5, unyama ni mwingi.
Metisha.
Jina langu ni King Mohamed, mpaka next time, ciao.